Moja kwa moja ni kwamba katika kashfa ya NCPB, seneta wa Baringo Gideon Moi amemtaka Rais Uhuru Kenyatta kuwachukulia hatua kali wanaohusika na ufisadi katika kashfa hiyo ambayo ni ya kima cha shilingi bilioni 1.9. Mtazamaji, Gideon amesema kuwa mara nyingi viongozi kutoka maeneo ya Rift Valley wamekuwa wakiitaka serikali kuwashughulikia wakulima, badala yake baadhi ya wakulima na NCPB hushirikiana na wakulima fulani ili kuweza kuwapunja wakulima na hivyo kukaa muda mrefu bila kulipwa fedha zao. Kunradhi mtazamaji, Gideon Moi amesema kwamba wakulima walipwe fedha zao huku uchunguzi ukiendelea. Ujumbe wa Gideon Moi umekuwa ukiungwa mkono na baadhi ya wabunge wa Jubilee ambao wamesema kuwa ni sharti Rais Kenyatta awajibike na kuhakikisha kuwa wahusika katika sakata ya NYS na NCPB wanakabiliwa vilivyo kisheria.
Tunasikia NYS, tunasikia ya NCPB, that is cereals, tunasikia ya KPC, ya Kenya Pipeline, ingine tunasikia ya Youth Fund. Hii ni kitu ya kushangaza sana. I think at this moment the president should take charge and ensure kwamba yule mtu ambaye amehusika na ufisadi yote yeyote awekwe ndani.
I think it is not going to be business as usual because, as you can tell, Kenyans are angry. Everyone is angry. How can our money be used the way it is used? And we are not casting aspersions as per now. Investigations are going on. Those who are found culpable, those who are found culpable, there should be no mercy.
Hata hatuwezi jua kama hiyo mahindi kweli imenunuliwa ama ni makaratasi tu imezungushwa, inazungushwa, huyu ameleta gunia 2000, gunia 10,000, gunia 3,000, gunia 5,000, na kumbe labda hata ni makaratasi tu inazungushwa na watu kulipwa. So I think we should get to the bottom of this, ndio tujue kwamba hii Kenya kweli lazima inyoroshwe.
Zaidi ya wale watu wengi ambao sasa wamelipwa na National Cereals and Produce Board, wengi wao hawakupeleka mahindi yao kwa National Cereals and Produce Board. Wale ambao walipeleka wakulima, wale wakulima halisi, wao hawakulipwa. Wenye kulipwa ni waongo na ni waizi.
If you stole, you stole alone. If you ate, you will pay the costs alone. And that should be very clear.
Naibu Rais William Ruto amevitaka vyombo vya usalama kuchunguza na kuwakamata wahusika katika sakata za NYS na NCPB. Ruto alisema hayo huko Kisii katika chuo cha walimu cha Nyabururu aliposisitiza kuwa mali ya umma inatakiwa kulindwa.
Ambao wamepatikana wamefuja pesa ya umma, NYS, NCPB huko kwa mahindi. Mimi nataka niwaeleze kama serikali ya Kenya tutahakikisha ya kwamba hawa watu wote wanachukuliwa hatua za kisheria. And I want to ask all the investigation authorities and the prosecutors and the people in our courts, all these people who have been identified as people who have corruptly engaged themselves in matters to do with procurement of public services in a manner that the public have lost, all of them should be brought to book.